Zoezi ambalo tunalolifanya leo ni zoezi ambalo la kugawa vifaa kwa wanafunzi ambao wanaoenda kuanza sekondari, nikiamaanisha kwamba kidato cha kwanza, na wanafunzi ambao wanaoenda kuanza darasa la kwanza, na wanafunzi ambao wanaoenda kujiunga na chekechea na masomo yao ya awali. Hapo mwanzo nilikuwa nikisema kwamba nitahakikisha napambana juu chini nipate vifaa vya watoto ili waweze kwenda shule, na namshukuru Mungu nimepambana juu chini, nimepata vifaa ambavyo ndio hivi mnavyoviona mbele yenu. Na hivi vifaa kabla havijapatikana, nadhani tulitoa tangazo kwa kata nzima kwamba kwa mtoto yoyote ambaye aliyofaulu kwenda sekondari au mtoto ambaye anaenda kuanza darasa la kwanza au mtoto ambaye anaenda kujiunga na masomo yake ya awali, basi afike kwenye ofisi ya mtendaji kata ya Rubuga aandikwe. Akishaandikwa, sisi sasa itabakia jukumu letu ni kuchukua yale majina na kuyafanyia mchakato. Tukishafanyia mchakato, tuone tumepata majina mangapi, tuone tumepata watoto wangapi, alafu endezeni twende tukatafute vifaa ili tuje sasa kuwagawia ili waweze kwenda kujiunga na masomo yao. Tunachokiwaza hasa sisi, niseme hasa mimi diwani wa kata ya Rubuga, nilisema nitaegemea sana kwenye swala la elimu, na swala la elimu nitaegemea kivipi? Ninataka nione kata ya Rubuga wanafunzi wote wanaenda shule. Kwa awamu hii ya kwanza tulikuwa tumepata idadi ya wanafunzi 110, lakini wameongezeka, wamekuwa ngapi? Wameongezeka, wamekuwa wanafunzi 113. Lakini pia hatujaweka ukomo. Gharama za vifaa ambavyo tumetumia 2,200,000, sio hivyo? Tumetumia 2,200,000 kwa idadi ambayo tumeipata. Hiyo ni pesa yangu ya mfukoni ambayo nimeingia mimi mwenyewe. Nimesema niweze kusapoti kata yangu ili wanafunzi wapate kwenda shule.
Marosha, naishi kata ya Rubuga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa msaada huu.